Ni miongoni mwa memba katika working group number 4. Kwanza tunapenda kuwashukuru PACT kwa kutuwezesha na kuweza kufanya training, lakini pia kutusaidia kupata uelewa juu ya kutumia zile social network, jinsi gani tutafanya advocacy katika masuala kwa kutumia zile social network, social media, mfano Instagram, Twitter, Facebook, kitu ambacho tayari tumekuwa tuna practice. Tunatetea haki za wanawake na watoto kupitia social network. Lakini pia tunapenda kuwashukuru PACT kwa kutuwezesha pia kufanya ile analysis ya sheria ya mahakama ya kadhi. Tumeweza kugundua moja kwa moja tulikuwa tuna focus katika kipengele cha mgawanyo wa mali baada ya kuachana kwa wanandoa, division of matrimonial. Tumeweza kufanya analysis na kuona zile challenge ambazo zipo zinajitokeza, kitu ambacho imetusaidia sisi kama ZAFELA kupitia PACT kuelewa kwa undani zaidi ni wapi ambapo tunatakiwa kuanza ili kuhakikisha kwamba wanawake wanapata haki zao. Lakini pia tunapenda kuwashukuru PACT kupitia program ambayo inaendeshwa na DDA, tukiongozwa na ANGOZA. Tumeweza kupata mafunzo ya jinsi gani ambavyo tunaweza tumejengewa uwezo zaidi ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatetea haki zetu, lakini jinsi gani ambavyo tunaweza tukazitumia ili kupata haki zetu. Lakini pia tunapenda kuwashukuru kwa upande wa vijana, tumeweza kuelewa ni jinsi gani vijana wana haki katika mfuko wa serikali. Tumeweza kujua kuhusiana na masuala ya 442 kwamba wanawake na wao wana fungu la kupata zile fedha kwa ajili ya kujiendeleza, lakini watu wenye ulemavu pia na vijana. Hiyo imetusaidia sana kupitia programu zetu ambazo tunaenda nazo. Kwa hiyo tumeweza kujengewa uwezo na kupata uelewa, lakini pia tumepata uelewa, tumepata kujifunza ni kupitia ile sheria ya watu wa media, waandishi wa habari, ni jinsi gani wanaweza kutetea haki zao na sheria ikoje. Pia tumeweza kupata huo uwezo. Kwa ujumla napenda kusema kwamba working group yetu ilikuwa niko vizuri na tulikuwa tunafanya kazi as a team, na wakati tunapata mafunzo tulikuwa tunachangia vizuri, kitu ambacho kinaweza kikakujenga, ambapo facilitator ana uwezo wa kufundisha vitu ambavyo zaidi ya vile ambavyo ameplan kufundisha kutokana na ile working team ambayo tulikuwa tunayo. Wito wangu kwa working group, napenda tuwe tunaendelea kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha jamii inapata haki zao, lakini katika kufanya advocacy. Pia wito wangu kwa PACT ukiongozwa na DDA, tunapenda kwamba kuwajulisha kwamba tuko katika process ya kuandika ile rapid grant kwa ajili ya kufanya hii analysis, review and analyze kiundani ile sheria ya mahakama ya kadhi ili tuweze kufanya advocacy. Tumefanya analyze kwa ajili ya hii kota iliyopita, lakini tunataka kufanya kiundani alafu tuanze na masuala ya advocacy. Tumeangalia sheria ya mahakama ya kadhi na tumeona kuna vipengele ambavyo vinamkwaza mwanamke katika kupata haki yake. Hivyo tunaomba tushirikiane ama mtu support ili tuweze kuchambua kiundani na tuweze kufanya advocacy ili jamii ipate mwamko na kuweza kutetea haki zao. Asante.